Kuna klipu imetembea, iko mtandaoni ya siku nyingi kidogo, ikimwonyesha bwana mmoja anajiita Nabii Eliya. Na huyu bwana alikuwa ni shekhe zamani, alikuwa na darasa katika msikiti mmoja pale mahakama ya Ndizi Mabibo, na wanafunzi wake wengi walipatikana. Ni shekhe ambaye watu walipata faida sana
Kuwakilisha umma mkubwa na taarifa kubwa iweze kutoka kutokana na uwepo wenu, kwa sababu nyinyi mtawakilisha ummati Muhammad.
kwa sababu elimu aliyokuwa nayo naweza kasubutu kwamba nikasema kwamba inawezekana mashekhe wengine hawana, au kama wanayo wanaogopa kuisema, kwa sababu elimu ya akhiri zamani ni ngumu kidogo. Ukija kuifundisha elimu hii utaanza kutoa kasoro serikali hii iliyokuwepo, utatoa kasoro hali za jeshi inavyoendelea duniani, utakuja kujigundua mtu akiwa jeshini anakuwa kafiri. Sasa kwa sababu ya elimu hii ni ngumu, mashehe wengi hawaisemi. Huyu bwana yeye akaamua kuisema, akawa anafundisha. Na kwa sababu Allah amejalia nyoyo za watu zinapenda haki, kwa hiyo watu wengi wakapenda kusikiliza. Leo utakuta mashehe wanalalamika, watu hawataki kusoma, watu hawataki kusoma. Shekhe hufundishi elimu, unafundisha utumbo. Yaani ukiona wewe msikitini kwako unawaita wanafunzi wasome hawataki, ujue wewe ufundishi elimu, unafundisha utumbo. Mwanadamu ameumbwa kuipenda haki. Sasa wewe huna haki unayoifundisha, hautapata wanafunzi, utapata watu ajabu ajabu tu. Kwa hiyo bwana Sheikh alipata wanafunzi kwa sababu elimu yake ilikuwa ni haki. Hamza sasa amepata mitihani mitihani mingi sana, mpaka mwisho akaibukia kusema yeye ni Nabii Eliya. Lakini mimi binafsi kwa jicho langu ninalomwangalia simhukumu vibaya, kwa sababu inawezekana anafanya hivyo kama hadaa ya vita. Vita, kwenye vita kuna hadaa, na leo Waislamu wako vitani. Kwa maana gani? Utanielewa hapo nikielezea. Inawezekana nikisema mimi shekhe, basi BAKWATA wataanza kunifuatilia fuatilia, sijui mashehe wataanza kunifuatilia fuatilia, kwa sababu mashehe wameandaliwa kwa mambo yao wenyewe. Ukizungumza haki inawezekana ukafuatiliwa. Sasa yeye akajitoa labda mbele kabisa nje ya hiyo duara kwamba mimi sio shekhe, mimi ni Nabii Eliya, ili hawa wanayofanya wanadhibiti mashehe wasiweze kumdhibiti. Inawezekana hilo pia, lakini ni mawazo yangu tu, mawazo yangu binafsi nawaza hilo. Lakini hoja yangu binafsi iko hapa. Hoja yangu haipo kwamba kumzungumzia Nabii Eliya anasemaje au nini. Hapana, hoja yangu ipo wale waliomuita huyu Nabii Eliya. Sasa ndio jopo la mashehe. Hili jopo la mashehe wameitwa sasa ili wamuulize maswali Nabii Eliya, akiwepo Shehe Wakati Masawe,
Wangu, mashekhe wangu,
sijui nani nani, akiwepo shekhe wa Kishia.
Niliyokuwa nayanakili asubuhi kwamba Mungu ametuchagua sisi.
kwa sababu nyinyi Mungu amewachagua muweze kuwakilisha umma mkubwa.
Hivi kweli nyinyi Ahal Sunna wal Jamaa, mashekhe wa Kisuna, nyinyi mnakaa kikao kimoja na Shia kwa ajili ya kumuuliza maswali Hamza, mnatupa picha gani? Huku mnavyotuambia kwamba mashia sio Waislamu, alafu yakitokea matatizo ya kielimu mnawaita mashia kwa ajili ya kumhoji Hamza, mnatupa picha gani? Hapa ndugu zangu, naongea na nyinyi Waislamu wadogo wasiokuwa na elimu, nyinyi mnaoburuzwa kama mabehewa katika treni, naongea na nyinyi, zindueni akili yenu, mujue, msije mkapelekwa pelekwa na wanaojiita mashehe kwa maslahi yao binafsi ya kidunia na mkaharibu akhera yenu.
Kwa hiyo hapa nilikuwa nazungumza hili yani nilipokuja kuona ile klipu, anakuja eti katika mashehe wamealikwa wa kumhoji maswali, ni mashehe ambao tunawajua wakubwa ambao tunawaamini, alafu wamemwalika na shekhe wa Kishia naye yupo. Mnatuambia nini? Kwamba Shia naye anaweza akajua haki? Angejua haki asingebaki Shia, asingekuwa Shia. Kwa hiyo hapa tunaambiwa, yani kuna jambo ambalo lazima Waislamu wazinduke. Kule Kenya mwaka fulani walialikwa mashehe kwa ajili ya kumzungumzia Shekhe Aboud Rogo. Wale mashehe wote ukiwakusanya wote kwenye ile kabila tukiangalia ni mashehe njaa, ni mashehe ambao wapo kwa maslahi ya matumbo yao, kuwaridhisha watawala ili maisha yaende vizuri. Wakakaa kwa ajili ya kumwongelea Sheikh Aboud Rogo, na matokeo yake maamuzi yaliyofanyika pale yakafanyika maamuzi ya kumdhibiti Aboud Rogo, na kilichotokea Aboud Rogo akadhibitiwa na akauliwa barabarani kwa risasi. Waislamu ndugu zangu, muwe makini, hebu rudini nyuma, mfanye tafakur, kaa chini mtafakari, tupo tunamfuata nani? Tunamsikiliza nani? Kwa maslahi gani? Usije ukauza akhira yako kwa kumtegemezea dini yako kwa mtu, kumbe yule mtu yupo kwa maslahi ya dunia. Na ndio ile aliyosema Bwana Mtume swalla sallam, watakuja ulamaa ala abwabi jahannam, wakiwaita watu waingie motoni. Sasa usije ukaingizwa motoni Muislamu, kuwa na tahadhari, chukua hatua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.